Serikali inanuia kutumia zaidi ya shilingi milioni 300 kwa miradi 31 ya maji katika kaunti 23 zenye ukame. Haya ni kwa mujibu wa katibu katika idara ya maeneo kame Kello Harsama aliyezindua kisima katika eneo la Kabati huko Kieni, kaunti ya Nyeri. Kabati ni mojawapo ya maeneo ambayo hulemewa zaidi na kiangazi. Maji ya kisima hicho yanatarajiwa kutumiwa na familia 350 ambazo zimekuwa zikitegemea mito ya misimu kaunti za Marsabit, Turkana, Mandera, Pokot, Baringo na Tana River ni kati ya kaunti ambazo zitatumia kisima hicho.
Praise God again. My name is
Reli ya Nairobi Nanyuki ambayo
We call them resilience projects. Most of these ASAL counties have suffered serious drought impacts. For instance, between 2021 and 2022, many of these areas experienced very, very severe drought because of climate change, which is actually gripping the whole world now.
As a county, we are also doing sinking our boreholes in different areas. So when you look at the national government and the county government, we are working hand in hand, supplementing each other. And when you move around this area, you find others which have already been sunk by the county government.
Day by day, step by step, haba na haba, jaza kibaba. This is the way to go, and that is how we shall irrigate Kieni. Not by one big mass dam, by small, small steps that will make us get to where we wanted to go.